Kwa hiyo Queen Ifrica ana mtoto anaitwa Tanzania na ametuma ujumbe kwenda kwa mtoto wa mumewe ambaye mumewe amezaa na mke mwingine, akimtaka asiwagombanishe. Unajua watoto wakiwa wakubwa, familia zikiwa separated, mambo kama haya lazima yatokee tu.
Greetings world. How the I them do? Don't make no one pull you out this year, but don't take no bullshit from no one neither. You hear that? Make sure so your heart clean and your hands pure in front of the Almighty. This message is for all Tony Rebel children then. I would like to tell especially Davianna. Love Tanzania, Davianna Barrett. Leave Tanzania alone. Me and my children them come out on the space. Me still at the Rebel salute because me love that show there before me know Tony Rebel. And that's why me appear down upon the 20th. Uno allow my daughter and stop manipulate her heavens. Again, this message is for Tony Rebel children them. Specifically, Davianna Barrett.
Caribbean Experience. Experience.
Yeah, man. Queen Ifrica amedeliver message kwa Davianna na anamwambia kwamba kaa mbali na mtoto wangu Tanzania. Queen Ifrica na mtoto anaitwa Tanzania. Kwa hiyo tusichukulie Tanzania poa poa. Kuna watu Jamaica ambao wanaita watoto wao majina ya nchi ambazo zipo ndani ya Afrika kutokana na ile love walionayo kwa Afrika. Rasta, Afrika ni tunu. Afrika ni zaidi ya unavyoijua ndugu yangu. Tuna sijui nisemeje, sijui nielezeje, lakini nadhani mwaka 2024 tutakuwa tunaichimba Afrika na kuiangazia kitu gani ambacho tunacho cha kipekee ambacho hawa ndugu zetu hawataki tujitambue, kwa sababu tukikitambua mwisho wa siku ndo hawezi wakatucontrol tena. Umeona bana, eh? Ndio maana na Queen Ifrica anamuita mtoto wake jina Tanzania. Unaona wasanii wengi ambao wanatoka Jamaica wana dedicate maisha yao kwa ajili ya kuimba kuhusiana na ukombozi wa Afrika. Hii inamaanisha kitu kikubwa sana. Karibu sana kwenye Caribbean Experience. Yako mengi ambayo tutakuja kuyajadili. Taarifa kuhusiana na Beenie Man kumuoa Camille na kumwacha yule ambaye wengi walikuwa wanatarajia atamuoa. Utakuja kupata nafasi ya kuisikiliza baadaye baadaye. Kwa hiyo endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0655956466. Niambie pia wewe unaonaje mtu ambaye yupo Jamaica anaitwa Queen Ifrica anamuita mtoto wake Tanzania, wakati inawezekana Tanzania hamna hata Mtanzania mmoja ambaye amethubutu kumuita mtoto wake Tanzania. Unaionaje hii? Imekaaje kitaalamu? Nifahamishe kupitia 0655956466. Hii ni Caribbean Experience session ya kwanza nafikiri inafuata.
Ladies and gentlemen, we'll be right back after short commercial break.
He, Janet, una mtoto? Umempata pataje?